Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wafanyabiashara na washiriki wa maonyesho ya biashara Afrika Mashariki wamelia changamoto ya maonyesho hayo kukosa mvuto, huku wakitaja sababu kubwa kuwa ni kuhamahama kwa eneo la kufanyia, hivyo kupelekea washiriki kupungua kila mwaka. Wakizungumza na Mwananchi katika uwanja wa Furahisha jijini Mwanza ambapo maonyesho hayo kwa mwaka huu yanafanyika, washiriki na wafanyabiashara hao wameomba serikali kutenga eneo maalum kwa ajili ya maonyesho hayo, hali itakayovutia makampuni na wafanyabiashara kushiriki kwa wingi.
Ujue maonyesho haya ya East Africa kama yangewepo na mpangilio mzuri zaidi, yangewepo maonyesho mamoja mazuri sana na ni makubwa. Mimi nakumbuka awamu ya kwanza tumeenda kule Ilemela, uwanja ule wa Sabasaba. Yalikuja mataifa mengi pale, lakini walivyohamisha pale wakapeleka kuna sehemu moja kiwanda cha ngozi. Tulivyoenda kule wale makampuni yalipungua, tukatoka tena pale tukaenda uwanja wa Nyamagana, ule uwanja wa mpira, na pale makampuni yalipungua, na tumekuja hapa naona makampuni mengi yamepungua. Ina maana mwamko, watu wanapenda kuja kuangalia, lakini sasa vile vituo ana uhakika na huyu mwandaji wa haya maonyesho. Angekuwa na uhakika kwamba sehemu moja au uwanja mmoja ukaandaliwa miaka 20, nafikiri angekuwa na mwamko mkubwa sana.
Hilo pia ni tatizo kwa sababu watu wengi yani kwa uelewa wetu sisi watu wengi huwa tunatamani, tunapenda kuhudhuria kitu pale pale kinapofanyika kila wakati. Hili swala la kuwa maonyesho yanahamishwa hamishwa kila mwaka, nadhani pia hiyo ni changamoto.
Watu wanakuja lakini hawako vizuri kipesa, japo bado ni mwanzo, kwa hiyo kulizungumzia sana inakuwa ni ngumu, ila tuna imani kadri siku zidi kwenda patakuwa pazuri yani. Lakini watu wanaingia kwa wingi na watusikiliza vizuri na tunawapa elimu ya kutosha, na imani wanaweza kwenda kuifanyia kazi huko na wakaja kuchukua bidhaa.
Kwa upande wake, ofisa mauzo kutoka wakala wa bima NIC Christopher Mapunda, mbali na kutoa pongezi, ametoa wito kwa waandaaji kutumia vyombo vya habari na matangazo mbalimbali kwa lengo la kuhabarisha na kuhamasisha washiriki katika maonyesho hayo.
Ningependa matangazo yafanyike kwa wingi zaidi na vyombo vya habari vitumike vingi zaidi ili wananchi wengi waweze kujua nini kinachoendelea. Bado kuna wananchi ambao hawajui kwamba hapa kuna aina hii ya maonesho.
Akizungumzia changamoto ya maonyesho hayo kukosa eneo maalum, mwenyekiti wa chemba ya wafanyabiashara na wenye viwanda TCCIA mkoa wa Mwanza Gabriel Chacha amesema mchakato wa kupata eneo unaendelea chini ya mkuu wa wilaya ya Ilemela na Nyamagana.
Tumelifanyia mchakato toka maonyesho ya mwaka jana. Lengo ni kupata eneo ambalo ni zuri, ambalo kwanza ni eneo ambalo ni rafiki, lakini pia ni eneo ambalo limeboreshwa. Eneo hilo liko kwenye mchakato, sababu kumbuka kwamba mgeni rasmi mwaka jana aliomba kwamba wakuu wa wilaya hizi Nyamagana na Ilemela wakutane, washirikiane na chemba ya Mwanza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba eneo limepatikana ambalo ni zuri, ambalo linaendana na hadhi ya maonyesho haya. Na sisi hilo baada ya kuwa tumepata agizo hilo kutoka kwa mgeni rasmi aliyekuwa mkuu wa mkoa Adam Malima, tulianza kulifanyia kazi eneo hilo. Mpango huo uko unafanyiwa kazi na tayari tumeshakutana na viongozi hao wa wilaya na tunaendelea kulifanyia mchakato, na ndio maana tumeamua tufanyie katika eneo hili, lakini naamini kwamba kufika mwaka kesho tutakuwa tumeshapata eneo ambalo ni zuri, ambalo litakuwa rafiki, lakini pia ambalo linaendana na hadhi ya maonyesho haya ya East Africa.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi, Tutaangalia oili, injini na maji.
Hapo sawa.
Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.